So leo ni kuhusu product yangu ya Rene, ni Eye Cosmetics, na kuhusu lotion za Rene ambazo zilikuwepo muda wote, lakini kuna kipindi nilisimama kidogo kwa sababu nilikuwa na mambo mengine nafanya na bado nilikuwa naifanyia kazi zaidi. So leo rasmi inapatikana hapa na itapatikana sehemu, yani mikoa yote kuanzia leo. Kwa hiyo leo ndo tunaizindua rasmi na mtu ambaye atakuwa anahitaji, kwa sababu najua lotion zangu watu wengi wanazifahamu na wanazijua, na simu zilikuwa nyingi sana, tunataka lotion, tunataka hivi, tunataka hivi. Sasa leo ndo rasmi zinapatikana kuanzia leo. Kwa ambaye atakuwa Dar es Salaam atakuja kuzipata hapa Kino nini Best Bite Apex, akija hapa saluni ataipata Rene lotion. Kwa hiyo kwa mikoani tutatoa taarifa zaidi kwa Rene ziko za aina tofauti tofauti, kuna body lotion, kuna face cream, kuna za mtu mweupe, kuna za mtu mweusi na kuna anti-aging. Anti-aging ni kwa ajili ya ukipaka usipate zile mikunjo usoni, kwa hiyo unakuwa unatumia anti-aging. Hii hapa, ukipaka uso wako unakuwa ujikunji, unakuwa uko umenyooka wakati wote. Kwa hiyo wewe unaonekana mtoto tu muda wote ukipaka hii anti-aging. Na hii hapa serum usoni kwa ajili ya kufanya uwe soft na ngozi yako iwe laini, na ndo kitu ambacho mimi nakitumia sana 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 kunifanya ngozi yangu iwe hivi, na maswali yamekuwa mengi na wateja wangu wanaijua vizuri kwa sababu wanaitumia sana na inaishaga haraka sana kwa sababu ni kitu ambacho wamekizoea. Na hii ni body lotion. Hii ni kwa ajili ya brown skin, wale watu ambao hawataki kuwa weupe hivyo, yani wanataka ngozi yao ibaki kuwa hiyo kama brown. Yes. So hii kwa ajili ya watu weupe kama mimi. Hauchubui ngozi yako, ila ngozi yako inazidi kung'aa na kuwa na mvuto wakati wote. Na hii ni face cream kwa ajili ya usoni peke yake. Kwa hivi vyote ukivitumia kwa pamoja ukawa navyo, basi utashine zaidi sana sana. Na uzuri wa mafuta haya kama mnavyojua, mimi sasa hivi ni mtumishi, mafuta haya yana upako. Kwa hiyo ukipaka pia unang'aa zaidi kwa sababu unakuwa na upako ndani yake. Yes. So hizi zinapatikana kwa 35,000 kila moja, anti-aging 35,000, na hii hapa serum 35,000, na hii body lotion inapatikana kwa 45,000, na hii hapa 45,000, na hii face cream inapatikana kwa 35,000.
Product za aina yako ziko nyingi. I mean biashara ambayo unafanya kama hiyo. Pia product fake sokoni ziko nyingi. Ubora wa product zako uko wapi? Lakini pia utofauti na product nyingine ziko sokoni ziko wapi? Lakini vipi kwa wale ambao watafanya duplicate, kwa sababu wewe ni maarufu, kwa watu wanaweza kutumia hiyo fursa. Product zako tutazifahamu vipi sokoni?
Okay. Kwanza utofauti upo kwa sababu mimi sijaanza leo. Nimeanza muda kama nilivyosema, sema hapo katikati nili stop kidogo. Kwa hiyo wateja wangu wanafahamu na wanajua product zangu zina ubora kiasi gani, na ndio maana nikitoa mzigo haukai, yani haukai kabisa, kwa sababu wanajua uzuri wa product zangu. Kwa hiyo mimi product zangu zinajiuza zenyewe, sihitaji hata kuzipigia kelele sana, zenyewe zinajiuza, na mtu akizitumia anapata matokeo mazuri. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaweza wakatengeneza feki, hawatoweza kutengeneza feki kwa sababu vitu ambavyo tunatumia sisi hawatakaa wavipate. Kwa hiyo haiwezekani tu kutumia feki, haiwezekani.
Je, kwa wanaohitaji kuwa mawakala ni hatua zipi za kufanya kuweza kuwa wakala kuzipata hizo product?
Okay, kuna namba za simu ambazo tutaziacha hapa, watatutafuta then tutakuwa nao, japokuwa mawakala tunao wengi na message ni nyingi sana, kwa sababu kama nilivyowaambia ilikuwepo before. Kwa hiyo mawakala tunao wengi tu mikoani na bado wanaulizia kila siku. Kwa hiyo kama kuna mawakala wapya wanataka pia wanaweza wakatuma maombi, then tutaangalia nani ambaye tunaweza tukafanya naye kazi.
Irene, kuna ambao wanaweza kaogopa maybe kwa sababu wanaona wewe ndio mhusika wa kila kitu, especially kwenye issue ya bei. Bei zake zikoje? Ni affordable na ni kiasi gani zinaanzia?
I say thank you.
Bei alishataja dada. Swali lingine mwisho.
Muuzaji.
No.
Swali lingine.
Mimi kidato ambaye cha ku Mo una swali?
Naomba jamani tudili sana na maswali ya Rene. Najua mna maswali mengi mnataka kuniuliza, lakini tudili kwanza na product ndo muhimu.
Na hizo product ni kwa wanawake tupu au umefikiria kuweka na wavulana kama kwa ni wanawake?
Of course, mwanzo nilivyoanza nilikuwa na product za wanaume na ni product ambazo zilisha haraka sana na wanaume kiukweli walikuwa ndo watu wananiungisha sana tena kuliko wanawake. Lakini niliacha na sijui kwa nini niliacha. Lakini najua leo baada ya kutangaza hizo watanisumbua sana kwa sababu na wateja wengi wanaume wanatoka nje. Japokuwa Tanzania wapo, lakini wengi sana nilikuwa nawapata kutoka nje. Na uzuri wa hizo za wanaume kama nilivyowaambia, product zangu hazichubui. Kama mnavyoona mimi tu ni mweupe kawaida. Kwa hiyo siwezi kuchubuka nikawa ile nakuwa tu nang'aa. Yaani unapata tu mng'ao ule ambao ukitokea hivi lazima tu mtu akushangae. Yes. Na niwaambie tu kwamba tutakuwepo Sabasaba pia. Ya, kwa wale ambao watakuwa wanakuja Sabasaba watatupata pale kama inavyokuaga siku zote.
Jamani, mimi kuna swali nataka niulize, nilikuwa live kwa hiyo huenda nikaa sijalisikia. Labda mkakati wako sasa kitaifa ama nchi kinchi, umejipangaje sasa? Maana inasemekana kwa ulisimama, sasa hivi unaendelea. Umejipangaje sasa hivi?
Ya, nimejipanga kama hivi ninavyowaambia, ndo nimerudi rasmi na mzigo ndo umetoka hivyo sasa. Kwa hiyo kwa anayetaka kwa daa ndo nimesema atapata hapa Apex, na zitakuwa zinapatikana sehemu tofauti tofauti, tutakuwa tunawapa maelezo, lakini hapa ndo main ambapo watu watakuwa wanazipata na mikoani. Kwa hiyo nimejipanga vizuri sana, ziko za kutosha, lakini kwa wale wateja wangu ambao wananisumbua sana inabidi wawahi kwa sababu mzigo waga haukai.
Labda naweza nazungumza tena kwamba nitakuwa nakosea, mtania radhi. Umezungumza kwamba yeyote atakayopata mzigo, yani atakayotaka mzigo ataupata popote alipo. Je, uboreshaji hivi sasa, mwanzo na sasa, utofauti uko wapi?
Okay. Utofauti upo kwenye bei. Mwanzo bei zilikuwa juu kidogo na wateja wangu walikuwa wanazipenda sana product zangu, lakini walikuwa wananiomba niwapunguzie bei. Kwa hiyo kwa sasa hivi nimewaletea bidhaa zile zile zenye ubora ule ule, lakini kwa bei nafuu kidogo. Kwa hiyo sasa hivi wanapata unafuu kidogo kwenye bei. Yes.
Nani kama mwingine mwenye swali?
Irene, wewe ni maarufu na sasa hivi watu wanatazama hii. Unaweza ukatengeneza inspiration kwa warembo au na wafanyabiashara wengine wa sekta ya aina hiyo ya vipodozi. Ulianzaje kuifanya hii biashara yako mpaka hapo ambapo umefika, na kwa nini wakati huu ndio umekuwa wakati ambao sawa ni maarufu na page zako zina nguvu na platform nyingine, lakini kwa nini sasa hivi vyombo vya habari vimekuwa sehemu ya kutambulisha bidhaa yako?
Okay. Kwanza mimi ni mtu ambaye napenda urembo sana. Napenda sana urembo na napenda sana ngozi yangu. Kama nilivyokuwa nasema before kwamba mimi hata nikioga natumia maziwa, sikuwa natania, nilikuwa very serious kwamba natumia maziwa. Na ni kwa sababu naipenda sana ngozi yangu na maziwa ni kitu ambacho kinatunza ngozi. So nikawa na paka na haya mafuta ambayo nilianza kuyatengeneza mwenyewe, lakini nilikuwa nayatumia binafsi kabla sijaanza kuyaweka sokoni. Watu wakawa wanapenda sana ngozi yangu, nikutana na watu maswali mengi wananiomba. Sasa ikawa too much, nikawa natoa mafuta yangu nyumbani, natoa mafuta yangu. Baadaye nikasema hivi, kwa nini tu nisifanye biashara ya mafuta? Kwa hiyo hapo ndo wazo lilipotoka, ndo nilipoanza kufanya hii biashara. Kwa hiyo nikafanya kwa muda toka mwaka juzi. Na sasa hivi kuwaita waandishi wa habari ni kwa sababu kuwapa watu taarifa kwamba sasa mzigo upo rasmi kwa wale ambao walikuwa wananisumbua sana. Siwezi kumfikia kila mtu kwa kutumia Instagram yangu. Of course na watu wengi, lakini nyie mtanirahisishia zaidi kwa sababu mnaenda mbali zaidi. So hiyo ndo sababu.
Ushuhuda wa ubora wa bidhaa zako ubaki kwako wewe mwenyewe, kwa sababu umesema ni mtumizi wa mzuri wa hiyo bidhaa, au bidhaa yako imewafikia Watanzania wangapi na matokeo yako?
Ubora uko kwangu mwenyewe, yes, kama wanavyoniona na ngozi yangu, lakini pia waliotumia mafuta yangu ni mashahidi na wanajua, yani ni kitu ambacho kiko tu wazi, wanajua ubora wa mafuta yangu, na ndio maana mzigo waga haukai, kwa sababu wanajua uzuri wa bidhaa zangu, haziharibu ngozi wala hazina shida yoyote, na bidhaa zangu zimethibitishwa kabisa kwamba zina huo ubora. Kwa hiyo ya hivyo.
Mimi nina swali hapa. Umesema before ulikuwa unatumia maziwa kwa wingi kuweza kuweka ngozi yako fresh. Na sasa hivi umefanya mwendelezo wa product zako.
Nataka kufahamu kuna namna yoyote maziwa yamehusika kwenye product zako, utengenezaji na maanisha kiwandani?
Hapana, maziwa hayajatumika, japokuwa kuna product tutaitambulisha very soon ambayo yenyewe itakuwa tu inahusika na maziwa peke yake. Kwa hiyo itakuja, yes. Na maziwa ni kwa sababu huwezi kupaka kutoka, kwa sababu utanuka maziwa, utanini, ile inatumika sana sana kama scrub. Kwa hiyo itakuja hiyo product very soon baada ya hii.